Moja kwa moja tunaingia kwenye maombi. Hapa ulipo, inamisha kichwa chako. Maombi ya kwanza ni kwa ajili yako. Ufungua kinywa chako. Baada ya hapo, tamka neno jema kwa ajili ya safari yako. Dakika moja na kutosha. Dakika moja tu, inamisha kichwa chako. Hapo ulipo, inamisha kichwa chako, alafu ombea safari yako, ombea familia yako, ombea wanao. Hapo ulipo sasa, inamisha kichwa chako, omba sasa kwa ajili ya safari yako. Omba mwanamke, omba mwanaume, hapo ulipo sasa, hebu omba sasa. Kama hujui kuomba, tamka neno jema kwa ajili ya safari yako.
Nimwambia mimi sinasafiri tu hapa, akaniambia bado.
Omba mpendwa, omba mwanamke, omba mwanaume, ombea safari yako, ombea afya yako, ombea familia yako. Omba sasa mwanamke, omba sasa mwanaume. Kataa roho za uchawi kwenye safari yako, kataa maisha yako kuwa kafara, kataa kupata ulemavu kwa ajili ya safari, kataa roho ya ajali leo isiyaguse maisha yako. Omba mwanaume, omba mwanamke, omba sasa mpendwa, omba sasa mpendwa, omba sasa mpendwa. Yuko Mungu aliye hai, yuko Yesu. Kwa jina la Yesu tumepa kushinda kila mamlaka na kuikata kila mishale ya adui. Omba sasa mpendwa, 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 ili Yesu akutendee, ili Yesu akupiganie. Omba sasa safari yako iwe ya baraka. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naenda kuomba sasa kwa ajili ya safari yako. Naenda kuibariki safari yako hapo ulipo. Kama una chati, simu yako weka pembeni. Simu ina msaada. Ukiwa ndani ya basi, yani usi chochote chochote. Ukiingia tu na basi weka, wewe si chochote, si lolote. Elimu yako, mali yako, heshima yako haihusiki na safari yako. Muda mwingine akili zako unamwangalia dereva. Tulia sasa, nikuombee ili Bwana akatende muujiza kwa ajili ya safari yako. Nakwambia hivi, safari bila kuanza na Mungu ni kazi ngumu sana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye rehema. Asante kwa ajili ya tarehe 23 ya mwezi wa 9 na mwaka huu 2018. Baba, tazama mwanao, niko mbele zako, nimesimama na niko mbele za wanao wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo, wamekusanyika kwenye madhabahu ya stendi ya Mbezi ili kuianza safari. Wanao wanasafiri kwenda mbalimbali, wengine Bwana wanakwenda ng'ambo ya nchi. Ninakuita Yesu asubuhi ya leo, ukanyoshe mkono wako ukawaguse. Tazama Bwana, wana wa Israeli ulipowatoa kule Misri, uliwaongoza jangwani ukiwafunika kwa wingu la moto. Baba, ninaomba ukachilie neema Jehova, ukawafunika kwa damu yako, ukawafunika kwa utukufu wako. Ee Yesu, ninakataa roho za ajali, roho za matambiko, roho za kafara, kila uchawi, kila majini, kila mizimu, ninaikata ile mishale ya ajali, ninaikata kwa jina la Yesu. Yale makaburi yaliyochimbwa kwa ajili ya wasafiri wa leo, vyombo vya anga, vya majini, nchi kavu, ninasambaratisha yale makaburi yote, ninayafikia kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, hayana uwezo. Simama Yesu leo, watoto hawa wanasafiri leo, wana familia zao, wako wenyewe, wanawake zao, waume zao, wana wazazi wao na watoto wao. Simama Baba, ukawatetee, ukawatendee muujiza Jehova. Oh Yesu, wanahitaji amani, wanahitaji utulivu. Wengine Bwana, safari zao zina matatizo makubwa, wanasafiri kwa sababu ya matatizo. Kuna wanandoa waliotelekezwa wako mahali hapa, wengine Bwana wamekimbizwa na waume zao, wengine Bwana wametelekezwa na wake zao, wako hapa leo, maisha yao yalikuwa ni magumu. Wengine ndoa zao zina vilio, vina vilio na matatizo. Leo Bwana wanasafiri hapa ili kwenda mikoani kwa wazazi wao kutafuta amani. Wengine Bwana wanapeleka malalamiko kwa wakwe kwa ajili ya uchungu na Ya ndoa, wengine Bwana wanakwenda kwenye msiba, wengine Bwana safari zao, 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 wanauguliwa na ndugu zao, wengine Bwana safari zao, wengine Bwana wamefiwa, wengine Bwana wanakwenda kikazi, kibiashara, wengine Bwana safari zao Yesu Baba zimeandaliwa na adui. Ninakata mabasi, ninayatakasa, ninayasafisha, dereva ninamtakasa kwa damu ya Bwana Yesu. Ninatangaza ushindi, natangaza baraka, kila sababu na kila vyanzo vya ajali ninavikata, ninasambaratisha kila mitego, ninaichoma kwa jina la Yesu. Baba, onekana leo, ukadhibitike, uwatendee muujiza, ukabariki maisha yao, familia zao, kazi zao, biashara zao, uwape amani ya safari, uwape amani ya safari, usiwapungukie. Baba, ninasema asante, ukabariki uchumi kwa ajili ya familia zao. Baba, nakubariki Mungu na kusifu, ninakutukuza Yesu Kristo, kwa maana wewe ni Bwana majeshi, ni mwenye uweza, nguvu na mamlaka. Ninatamka baraka, ninabariki kila chanzo na mwanzo wa safari zao na kila kati ya safari yao hata mwisho wa safari zao. Ninatakasa wanapofika, usiwaache. Roho ya magonjwa vamizi ninaikataa kuwavataa, ninaikataa kuwaangamiza, ninaikataa kuwalemaza kwa jina la Yesu. Ninatangaza ushindi. Baba, nakushukuru pia kwa ajili ya ndugu zetu waliofiwa na ndugu zao kwenye ajali ya majini pale Mwanza. Baba, naomba wape amani, uwape faraja, ukafariji mioyo Jehova. E Bwana majeshi, Mungu mwenye rehema, ninaomba neema yako, nuru yako ikaangaze ndani yao wale ambao Bwana waliofariki kwenye ajali ile, ukatende muujiza, uende ukaponye, uende ukabariki. E Bwana majeshi, ukawahifadhi sehemu wanapostahili mbele zako. Wewe ndiye Mungu mwenye maamuzi ya kumweka huyu mahala salama, ya kumweka huyu mahala tofauti. Wewe Mungu najua, tunaomba amani, ulinzi, hata Bwana zoezi lile likaendelee vyema, hata mili mingine Bwana ikapatikane kwa ajili Mungu ya utukufu wa jina lako. Asante kwa ajili ya serikali ambayo yote imehamia pale Mwanza ili kushiriki uokoaji wa watu wale. Tazama viongozi wote wa nchi wako pale Bwana, hata bendera ya nchi yetu Bwana imeshushwa nusu ya mlingoti. Baba, naomba ukatende, ukabariki, ukaokoe, ukatakase, kwa maana Yesu wewe ni mshindi, ni mwenye uweza, ni mwenye nguvu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wasafiri, Bwana asifiwe. Abiria, Bwana asifiwe. Inashangaza sana midomo mnayo kusema amina nani msalaba. Usije, ngoja nikwambie, kuambia Bwana asifiwe unisifu mimi. Unamtukuza Kristo Yesu aliye hai, ambaye leo ndiyo taa yako, ambaye leo ndio kiongozi wako. Uko tu namna hii. Amen. Mwoneni aibu, muone haya, msio wanafiki kiasi hicho. Funguka moyoni mwako, unamwamini Kristo. Kusema amina sio dhambi. Wangapi wa Kristo hapa? Wangapi wa Kristo hapa? Sinaona. Yaani wako wanne, standi nzima moja. Mbarikiwa, mnyoshe mkono. Bwana wasaidie. Nyinyi acheni wengine ili Mungu awasaidie. Ndio maana watu wengi hawafanikiwi. Wakiwa na matatizo, wakiwa na mateso, wanaanza kulia, Yesu umeniacha. Ukiwa hai, una shida, una matatizo, huwezi kumtafuta Mungu. Haina shida. Haina shida.